Bwana. Mwenye maiki anisomee Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Kumtumaini Bwana. Kumtumaini Bwana. Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Haraka haraka.
Amina, nitasoma Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 8 inasema, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
Yes.
Hautauona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amen. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautoacha kuzaa matunda. Sema amina. Kumtumaini Bwana. Kumtumaini Bwana ni kuamini kuwa yeye ni kila kitu katika maisha yako. Yeye ni kila kitu. Hebu sema yeye ni kila kitu.
Yeye ni kila kitu.
Tunaposema juu ya kila kitu, manake ni kila kitu katika maisha yako. Sema amin. Na kuwa hakuna kitu kinachotokea kwako kwa bahati tu. Yaani hakuna kitu kwako ambacho kinaweza kikatokea kwako kwa bahati, ila vyote vinatokana na yeye. Sema amina.
Amina.
Kwa Mungu hakuna kubahatisha. Amen. Wala useme kwamba nimebahatisha. Kwa Mungu hakuna kubeti. Kwa Mungu kunaamini kwamba vyote ambavyo tunavyo ama ambavyo tumevipata vinatokana na yeye. Kwa hata kama nikatoka hapo nje ukanipa mchungaji, chukua 10,000 hii, ilikuwa ni mpango wa Mungu katika hicho. Sema amina.
Amina.
Wala haiji kwa bahati. Huku ndio kunakoitwa kumtumaini Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu hataki sisi tuweke tumaini lolote kwa kitu chochote kile. Mungu hataki sisi tuweke tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki sisi tuweke tumaini lolote kwa kitu chochote kile. Mungu hataki uweke tumaini kwenye kazi yako. Mungu hataki uweke tumaini kwenye biashara yako. Mungu hataki uweke tumaini kwenye ndoa yako. Mungu hataki uweke tumaini kwa mume wako. Mungu hataki uweke tumaini kwa watoto wako. Bali Mungu anataka uweke tumaini kwake. Maana vyote vyatokana na yeye. Mume wako anatokana na yeye, biashara yako inatokana na yeye, kazi yako inatokana na yeye, watoto ulio nao wewe ambao unawategemea wanatokana na yeye. Ndio maana mstari wa 5 anazungumza, anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ambaye moyoni mwake amemwacha nani? Amemwacha Bwana. Kuna watu leo wanaishi kwa kumtegemea mtu fulani. Kuna watu leo wanaishi kwa kutegemea kazi fulani. Na kwa maana hiyo Mungu anaipiga ile kazi kwa sababu imekuwa kama Mungu. Jina la Bwana lisaidie. Jamani wa Kristo, tunaenda sawa? Haleluya. Kwa hata kama una kazi, una mume, una kila kitu, tumaini lako weka kwa Bwana.
Maana vyote vitapita, lakini yeye ni yule jana, leo Hata milele.
na hata milele.
Hata kama una nguvu, usijisifu kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu leo kuna watu ambao hawana nguvu. Hata kama una kazi, usijisifu kwa ajili ya kazi uliyokuwa nayo, kwa sababu leo kuna watu ambao hawana kazi, na yeye aliyewafanya wakose kazi nao ukawa na kazi ndiye huyo huyo.
Amina.
Kwa hiyo huna budi kwake kwenda kwa nidhamu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mara nyingine hata kama kuna watoto wako unawategemea, mshukuru Mungu kwa ajili ya hao watoto, ila usiwafanye hao watoto kana kwamba ndio miungu. Kwa maana hiyo Mungu anaweza ukashangaa anawapiga wale watoto, hawafanyi chochote kwako, kwa sababu tumaini lako umeweka kwao. Lakini kama ungalimtumaini Bwana, angaliweza kuwakonvinsi wale watoto waendelee kukupa vitu. Sema amina. Kuna watu leo wana watoto wenye uwezo, lakini wanaishi maisha magumu. Kuna watu leo wana wazazi, hata mwezi unaisha, miezi inaisha, hajui mzazi wake anakula nini, anavaa nini, hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtumaini Bwana. Sema amina. Methali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Twende haraka haraka.
Methali
sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Anasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala Usizitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zangu zote,
katika njia zako,
katika njia zako zote mkiri yeye. Naye atayanyoosha mapito yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kuna saa akili zinachoka. Kuna saa akili zinakuwa hazina akili.
Amina.
Kila kitu unachokifikiria, kila plani unayoiweka haiendi. Biblia inasema mtumaini Bwana katika njia zako zote, mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Amina.
Maandiko anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila tendo, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Sema amina.
Amina.
Kuna vitu unaweza ukavifikiria sana. Na siku hizi kuna magonjwa yanaitwa ugonjwa wa afya ya akili. Unaweza ukashangaa ugonjwa unapita nao. Maana unafikiria hili haikai, 2, 1, 3 haikai, 4, 5, 6 haikai. Biblia inasema usijisumbue.
Amina.
Mtegemee nani? Bwana. Jambo lolote lile ambalo umekuta kwamba halina mlango, halina, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, katika hili na kutegemea wewe.
Amina.
Jina la Mungu litusaidie.
Amina.
Wale jamaa wakafika mahali wakaona kiu. Wakamwambia Musa, tuna kiu na hili ni jangwa. Akili zao wakafikiri kwamba pengine Mungu, wakimwambia Musa, Musa ataomba kwa Mungu na Mungu atawanyeshea mvua, atapata maji. Akili zao. Na ndio mara nyingi akili zetu jinsi zilivyo, tunafikiri kwamba fulani anaweza kunitatulia tatizo langu, fulani nikimwendea anaweza kunitatulia shida yangu, bila kumwomba yeye Mungu ambaye anamjua mwenye suluhisho hilo tatizo. Maana Mungu anajua mwenye suluhisho la hilo tatizo lako.
Amina.
Musa akawaambia subirini. Akaupiga mwamba ukatoa nini? Maji, kitu ambacho hawakuwa wamefikiria kwamba mwamba unaweza ukatoa maji. Wao walifikiri Mungu anaweza anyeshe mvua wanywe maji. Wakati fulani wanafunzi wakamjia Yesu kwenye chombo, alo, tunadaiwa, tunadaiwa, tunataka hela, wanataka kodi yao, wanataka hela.
Yesu akamwambia Petro, nenda kavue samaki. Haikuingia akilini kwa Petro kwamba nimemwambia tunataka pesa. Yeye ananiambia habari ya samaki. What happened? Inaingiaje? Kwani wametuambia wana shida ya mboga? Kumtegemea Mungu kunahitaji ufahamu na maarifa ya hali ya juu. La sivyo utaingia choo cha wanajeshi. Maana nikisema cha kike labda ni mwanamke. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamaa anavua yule samaki, anaambiwa pasua, anapasua, anakuta hela. Njia za Mungu ni tofauti na njia zetu. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu.
Amen.
Sema amina.
Amina. Amina.
Ndio maana nakwambia usiwe na tabia kumzoelea Mungu.
Amina.
Mungu ni wa ufunuo. Sio kila siku hapo utaambiwa pita mbele uwekewe mikono. Hapana. Kuna saa namna ambavyo utaabudu, kuna saa namna utaomba, basi papo hapo waweza pokea uponyaji wako. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Nimeombea watu, nimemaliza, nimeweka koti langu kwenye nani. Mama mmoja tukapata ufunuo, nenda kaguse ile koti. Akapokea uponyaji. Sasa umezoea kila siku kuwekewa mikono tu, umezoea. Yaani asiponiwekea yule jamaa aliambiwaje yule alienda kwa nani, kwa Elisha. Elisha akamwambia nenda kajichovye mara 7. Naaman aliambiwaje? Nenda kajichovye mara ngapi? Alienda saa hiyo hiyo. Tedungunyike. Era dungunyika eh? Dungunyike. Alinungunika akasema, kwani kuna nini? Bora mbona asingetoka kuniwekea mkono? Kwani kuna mito mingi, kuna mto Frati, kuna mto fulani. Kwani asingeniambia nende huko mpaka aniambie nende huko? Mtumishi wake akamwambia, je, angekuambia neno kubwa usingefanya? Jamaa akaenda tu akajichovya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, anataka kukata tamaa. Ya saba anaibuka ametakasika ukoma. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu sio wa mazoea. Wanaomtegemea Mungu kwa viwango vikubwa ndio ambao Mungu anatenda mambo makubwa kwao. Piga makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Wewe jambo hili limekuwa zito kwako. Umeenda kwa kila jirani kumwambia. Umeenda kwa kila ndugu kumwambia. Na Mungu alivyokuwa mbabe anawafunga. Hawakusaidii no. Kalajabaho. Utajua mwenyewe. Unaanza kulaumu sasa, kinapinduka. Badala ya kujutia tatizo lako, kuna na mabadiliko. Ndugu wabaya sana, sijui nini nini nini. Hawa ndugu wabaya, wewe pambana na hali yako, mtumaini Bwana. Biblia inasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, nitainua watu. Sikiza, hata kama unataka pesa, hakunaga pesa inatokaga mbinguni. Kuna mtu aliombaga pesa ikatoka mbinguni? Ila Mungu anatumia watu. Na hao watu wakija kwangu wakinipa hiyo pesa, mimi yani namshukuru Mungu kwa hao. Kwa sababu yeye Mungu ndiye kawaleta kwangu. Amewavuta kwangu. Amewakonvince wakaja kwangu ili kufanya uhitaji wangu. Ila siwezi kukuabudu wewe. Na tena ukiniringishia naweza nikakurudishia. Unanisaidia kwa masimango. Nilikuwa naangalia kichekesho jana. Kimekuja tu, unajua masima, kimekuja tu pap. Kiliandikwa hivi. Bahili akikusaidia, bahili akikusaidia. Bahili. Umeshuka kwenye gari taratatatatata. Ah, nimesahau kulipa nauli. Yule mwenzake anasema nimekulipia, usiogope, nimekulipia buku, usiogope. Asante kwa kunilipia. Wanafika supermarket, yule aliyelipiwa una change? Ah, sina. Anamwambia yule aliyemlipia, aise, naomba 1000 hapo.
Nilikuwa nayo ila ndio ile niliyokulipia. Kamwangalia, akasema sawa. Wakaenda saluni. Pa. Si una 1000 hapo nisaidie nimalize. 1000 hivyo. Nakumbuka nilikuwa nao, ni ile niliyokulipia. Kwa hiyo sina. Wakaenda nyumbani, kabinti kana, mama mdogo naomba unipe 1000 hapo ya nani? Nilikuwa nayo ila nimemlipia mama yako kwenye daladala. Yule jamaa akaona ujinga huo. 1000 yako ndio unanisimanga. Akatoa hela nikasema sasa hapo nimekupa na riba ya mwaka mzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msaada wako ambao unanisaidia, mimi najua ni Mungu amekuconvince kuweza kunisaidia mimi, ila ukileta masimango naweza kurudishia. Unatakiwa usemage hivyo, sawa eh? Lakini shehe, Bwana Yesu apewe sifa. Kama asingekuwa fulani kutokea, yani Mungu hapo yuko pembeni. Kama asingekuwa fulani ningeaibika. So kama asingekuwa Mungu kumleta fulani saa ile, ningeaibika. Hapo umempa Mungu utukufu. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sema amina.
Amen.
Kuna kitu umenielewa hapo?
Amina.
Unapoweka tumaini lako kwa Bwana, chochote ulichokuwa nacho ama chochote utakachokipata, utajua chanzo chake ni Mungu. Sawa eh? Unapoweka tumaini lako kwa Bwana, chochote utakachokipata utajua yeye ndiye chanzo. Amina. Hivyo hutakuwa mchoyo. Hutakuwa nini? Mchoyo. Mtu ana shida anakuja anakulilia, hautakuwa mchoyo. Maana unajua aliyenipa mimi ndiye aliyemnyima yule. Amina wa Kristo. Hautakuwa mchoyo wala hautakuwa mwizi. Kuna watu waizi wa fungu la 10. Unapokuwa mwizi wa fungu la 10 na sadaka, ni kwamba wewe tumaini lako sio kwa Bwana, ila unajua kabisa kwamba hichi ninachokipata ni kwa nguvu zangu, ni kwa akili yangu, ni kwa uwezo wangu. Sina haja ya kumtolea Mungu zaka. Hapo ni kwisha habari yako. Hujanielewa? Ngoja tunapoenda kumaliza. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hebu nisomee Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 10 hadi wa 15. Nyakati wa Kwanza 29 10 hadi 15. Nisomee hapo chap chap, tunaenda kumaliza. Alafu hapo hapo andika Methali 16 mstari wa 3. Anza na Nyakati wa Kwanza 29 10 hadi 19, 15. Chap chap wasomaji. Biblia yako haikuna. Nyakati wa Kwanza 29 10 hadi 15. Haraka haraka. Endelea. Mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasemaje?
Uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele.
Sikiliza, sikiliza kwa makini.
E Bwana, ukuu ni wako.
Jamani, ukuu ni wa nani?
Wa Bwana.
Naomba usikilize, na kama Biblia ni ya kwako weka alama, kama umeazima usichafue kitu cha watu. Endelea. Ukuu ni
Ukuu ni wako. Na uweza.
Na uweza.
Na utukufu.
Na utukufu.
Na kushinda.
Na kushinda.
Na enzi.
Na enzi.
Maana vitu vyote vilivyo mbinguni.
Maana vitu vyote vilivyo
mbinguni. Na duniani.
Na duniani.
Ni vyako.
Jamani, ni vya nani?
Vya Bwana.
Ni vya kwako.
Vya Bwana.
Ni bibi yako. Babu wako.
Vya Bwana.
Shangazi yako. Ni vya nani?
Vya Bwana.
Vya nani?
Vya Bwana.
Endelea.
Ufalme ni wako.
Ufalme ni wako.
E Bwana.
E Bwana.
Nao umetukuzwa.
Nao umetukuzwa.
Umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima.
Utajiri na nini?
Na heshima. Kutoka kwako wewe. Nawe watawala juu ya vyote.
Unatawala juu ya nini?
Ya vyote.
Endelea.
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
Na mkononi mwako mna nini?
Uweza na nguvu.
Uweza na nguvu.
Tena mkononi mwako.
Tena mkononi mwako wewe Mungu
mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Mna kuwatukuza na kuwawezesha kama anavyotaka.
wote
Endelea.
Basi sasa.
Sikiza sasa. Basi sasa
Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako
tunakushukuru na kulisifu jina lako Tukufu.
tukufu. Lakini mimi ni nani?
Jamani, mimi ni nani? Why me? Sikiza kwa makini. Daudi hapa ameanza na mapointi, anakuja kwenye topic yake. Mimi ni nani?
Na watu wangu ni nani?
Na watu wangu ni wakina nani?
Hata tuweze kutoa kwa hiari.
Aya, hata tuweze kutoa kwa hiari hii.
Kwani vitu vyote vyatoka
kwani vitu vyote vyatoka kwako.
Na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Na katika vile ambavyo umetupa, na katika vile ambavyo umetubariki, tumekutolea. Pige Bwana Yesu makofi. Imeisha.
Kwani sisi tu wageni mbele zako.
Sisi tu wageni Mbele za, yani sisi tuwapitaji, my friend, tuwapitaji.
mbele zako. Mbele zako. Na wasafiri.
Na wasafiri.
Kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani. Wala taraji ya kukaa hapana.
Wala taraji ya kukaa
hapana. Imeisha.
Imeisha hiyo. Unaona hiyo pointi ya Daudi? Ameanza kumtukuza Mungu. Daudi alikuwa ni mfalme mwenye nguvu na mfalme ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana, na aliwashinda maadui zake kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu tumaini la Daudi lilikuwa kwa Bwana. Daudi hakuna ufalme ambao ulimshinda. Daudi alitamani kujenga nyumba ya Bwana, lakini Mungu akamwambia Daudi, hutajenga kwa sababu mikono yako ina damu. Lakini Daudi alikuwa hiari kabisa kujenga ile nyumba ya Bwana. Na Daudi alijua kabisa kwamba chochote alichokuwa nacho kinatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Mtu ambaye tumaini lake liko kwa Bwana hawezi.